Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema, na ijulikane leo.
Leo.
Na ijulikane leo.
Leo.
Sio kesho, leo.
Leo.
Sio kesho, leo. Sio kesho, leo.
Leo.
Mungu ujulikane.
Amen.
Uonekane kwa macho.
Ndio Bwana.
Geukia jirani mwambie, unataka kumuona Mungu kwa macho?
Unataka kumuona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi.
Amina.
Ya kujenga nini?
Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.
Lakini leo tutazungumzia nambari 2023.
Yes.
Kwa maana ya mwaka 2023. Namba hii ina maana gani katika maisha yako ndani ya mwaka huu?
Yes. Amina.
Ukijumlisha namba zote, nambari 20 na 23 unapata namba moja ambayo inaitwa nambari 7, ambayo ni ile mbili ya kwanza, mbili ya pili na ile namba 3 inakuwa namba ngapi?
Yes. Yes. Amen. Amen. Yes. 7. Yes.
Nambari 7.
Amen.
Na kimsingi nambari 7 ni namba ya ukamilifu.
Yes. Amina.
Kwenye Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 2 nataka tusome pale.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wake wa 2, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Na siku ya 7 Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Siku ya ngapi?
Siku ya 7.
Siku ya 7.
Yes.
Mungu alimaliza kazi yake yote aliyo Ehe.
Yes. ifanya. Akastarehe siku ya 7.
Siku ya ngapi alistarehe?
Siku ya 7 alistarehe.
Ehe.
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Nambari 7 ni namba ya ukamilifu, namba ya kustarehe.
Pumziko.
Pumziko.
Amen.
Naamuru Bwana akupumzishe na mambo yote magumu unayoyapitia.
Amen.
Kwa hiyo 20 23.
Amen.
Ukihesabu namba zote pale unapata namba ngapi?
Namba 7.
Unapata nambari 7.
Amen.
Inayowakilisha namba ya nini? Ya pumziko.
Amen.
Lakini kama haitoshi, namba hii iko kwenye maandiko matakatifu.
Yes. Amen.
Kufuatia kitabu kile cha Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa 4. Tusome.
Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa 4, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yohane kwa yale makanisa 7 yaliyoko Asia.
Ehe.
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko, na aliyekuwako, na atakayekuja, na zitokazo kwa roho 7 walioko mbele ya kiti cha enzi.
Ndiyo. Ehe. Kamata break pale.
Yes.
Unaona nambari 7 inawakilisha makanisa mangapi?
Makanisa 7.
7 ambayo Yohana alikuwa anapewa ufunuo.
Yes.
Ambapo makanisa haya hivi leo yanapatikana Uturuki.
Amen.
Ni makanisa 7 ambayo alikuwa anapewa ufunuo juu ya hayo nini?
Amen.
Makanisa. Makanisa ya Yesu aliyoyaacha hayakuwa zaidi ya 7, yalikuwa 7 tu.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Na haya makanisa 7 yaliwakilisha roho ngapi?
Yes.
7 za Mungu.
Amen. Yes.
Kwa sababu kila kanisa lilisimamiwa na malaika. Roho hawa walikuwa ni malaika wanaosimamia au kuongoza makanisa hayo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unaweza kuona nambari 7 inasimama kama namba ya nini?
Yes.
Ya makanisa ngapi? 7.
Amen.
Na wakati mwingine pia inasimamia roho ngapi?
Yes.
Roho 7.
Amen.
Wote mnafahamu.
Yes.
Kwenye Ufunuo ile sura ya 12 na mstari ule wa 3.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Unaona joka mwenye vichwa ngapi?
Yes. 7.
7.
Yes.
Na pembe ngapi?
10.
10.
Yes.
Joka huyu ni mwekundu.
Amen.
Ameshika namba ngapi? Namba 7.
Yes.
Nambari 7 ni namba ambayo katika kalenda tunayoitumia ya Kirumi inawakilisha wiki moja.
Amen. Amen. Amina.
Inayoshikiliwa na siku ngapi? 7 za wiki.
Amen. Yes.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kwa hiyo huyu joka akiwa na vichwa 7 na pembe 10, joka huyu anawakilisha shetani, ni shetani.
Amen.
Rangi nyekundu wote tunafahamu ni maagano.
Yes.
Mikataba.
Amen.
Viapo vya damu.
Amen.
Maagano yaliyopo chini ya viapo vya nini? Vya damu. Kwamba huyu joka yeye anafanya kazi kiagano.
Yes. Amen.
Lakini Ufunuo ile sura ya 13 na mstari wa kwanza, unaona mnyama anatoka katika bahari.
Yes. Amen. Amen.
Naye ana vichwa 7 na pembe 10.
Amen. 10. Yes.
Ni mnyama. Ana vichwa 7.
Yes.
Na pembe ngapi?
Na pembe 10.
Pembe 10.
Yes.
Sasa mnyama huyu aliwakilisha serikali.
Amen.
Au aliwakilisha ufalme.
Amina.
Ni mfumo.
Yes.
Biblia inasema yule joka akampa kiti chake cha enzi.
Amen.
Manake akampa nafasi ya utawala. Sema amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Alafu akampa uwezo mwingi wa kuitenda kazi yake.
Yes. Amen.
Anakabidhi nyoka amefungwa, sasa anaamua kumtengeneza mnyama.
Yes.
Manake anatengeneza serikali au mifumo.
Amina.
Ambayo anaipa nafasi.
Amen.
Ya kufanya kazi.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Kwa kuna ukiona kiti kimetolewa, ujue yametolewa maamuzi.
Yes. Amen.
Kwa kuna maamuzi yatakuwa yanatolewa ambayo yatakuwa yanaumiza mifumo ya watu wenye vipaji.
Ndio. Yes. Amen.
Ukiona shetani ameweka kiti mahali, kuna kitu anashabaha nacho.
Yes. Kipo.
Wale watu ambao Mungu amewakusudia jambo, anataka kuwakwamisha.
Amen.
Anataka kufanya vita nao.
Amen.
Watu wenye karama, wenye vipawa, wenye huduma, wenye vipaji, wenye nyota, ameweka mifumo ya kupambana nao.
Yes. Yes. Ndio.
Biblia inasema yule joka akampa yule mnyama uwezo mwingi ili afanye vita na watakatifu.
Yes. Amen.
Na kuwashinda.
Yes.
Maandiko yanasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Amen.
Na kwa neno la ushuhuda Sema amina ya radi.
wao. Yes. Amen.
Kwa hiyo amepewa nguvu za kuanza na nguvu za kumaliza.
Yes.
Manake anafanya vita na kushinda.
Hey.
Manake kama ni kuua, ana uwezo wa kuua kabisa, ukaona watu wamekufa.
Yes. Amen.
Kama ni kufilisika, una watu wanafilisika.
Ni kweli.
Kama ni kukwamisha, anafanikiwa.
Hey.
Manake anashinda, ana nguvu za kuanza.
Yes.
Na nguvu za kufanya nini?
Za Yes.
Za kumaliza. Ndivyo shetani anavyompa.
Amen.
Lakini na sisi tumepewa mamlaka ya kushinda.
Ndio. Yes.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Na kwa neno. Kuna mambo Mungu atakufanyia mwaka huu, utakuwa na ushuhuda.
Amen.
Pokea neno la ushuhuda kwa damu ya Yesu Kristo. Lazima uwe na jambo la kushuhudia mwaka huu.
Amen.
Kuna mahali utasema kama si Bwana, hii ndoa isingekuwepo.
Ndio.
Kama si Bwana, nisingefika hapa.
Ndio. Amen.
Kama si Bwana, kiwango hiki cha fedha nisingemiliki.
Ndio. Yes.
Kama si Bwana, cheo hiki nisingepata.
Neno la ushuhuda. Amina.
Kama si Bwana, singefanikiwa kwa viwango hivi.
Ndio.
Kama si Bwana, nisingekuwa na watoto walinifunga niwe tasa.
Yesu, Ndio.
Lakini Bwana akanisaidia.
Tena.
Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia.
Hallelujah.
Kwa hiyo unaweza kuona nambari 7 Ni namba ambayo shetani ameipa mamlaka kubwa.
Yes. Amen.
Kupitia tu kalenda kuhakikisha siku 7 za wiki ametoa vichwa vya nyoka viko vingapi?
zote Viko saba.
Saba.
Amen.
Ni baada ya Mungu kumlaani Adamu.
Amen.
Akasema nimeweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka.
Yes.
Uzao wa mwanamke utauponda uzao wa nyoka kichwa.
ndio Amen.
Unayo mamlaka na amuru kila kichwa cha nyoka kitakachojitokeza siku zote za mwaka 2023.
chochote Ponda.
Kipondwe kiwe nyanga nyanga. Ruka sema na ponda na
ponda na ponda ponda.
Kichwa kinachopambana na uchumi wako, Kichwa kinachopambana na hatima yako, Kichwa kinachopambana na uchumi wako, elimu ya watoto wako, vyanzo vya kipato chako.
Ponda. Ponda.
Ruka juu sema na ponda na ponda na ponda na ponda na ponda
na ponda na ponda na ponda na ponda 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 ponda.
Ruka sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa.
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
Ndio.
Ngomeni kuna uzima.
There is life.
Ngomeni.
Ngomeni.
Ngomeni kuna uponyaji.
There is healing.
Ngomeni.
Ngomeni.
Ngomeni kuna ufufuo.
There is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni.
Ngomeni kuna baraka.
There is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe. Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8. Pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema na ijulikane leo.
Leo.
Na ijulikane leo. Leo. Sio kesho, leo. Leo. Sio kesho, leo. Sio kesho, leo.
Leo.
Mungu ujulikane.
Amen.
Uonekane kwa macho.
Ndio Bwana.
Geukia jirani mwambie unataka kumuona Mungu kwa macho.
Unataka kumuona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi.
Amina.
Ya kujenga nini?
Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina naitwa Elizabeth George, natokea Mabibo.
Una shuhuda ngapi?
3.
Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza namshuhudia babake mtoto. Mwaka jana mwezi wa 10 alikuja mahali hapa akachukua jiwe la moto. Alipopeleka nyumbani na maji ya mfuniko mweupe kamwaga mwaga ndani akalala. Asubuhi alfajiri kamnasa mchawi.
Mchawi akawa amenasa ndani ya nyumba.
Ndiyo.
Moja kwa moja.
Ndiyo.
Uso kwa uso.
Ndiyo.
Nyanyua mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vingine vikubwa.
Ushuhuda wa pili namshuhudia mtoto wangu huyo hapa. Toka kazaliwa nimemfurahia wiki moja. Baada ya hapo mpaka alipofikia hapa alikuwa anaumwa kifua. Kumpeleka hospitali wanamwambia mtoto ana infection na UTI imekomaa sana. Nikaenda dokta toto akaniambia mtoto hana shida yoyote, nenda kwenye maombi. Babake huyo mtoto akaniambia nije mahali hapa.
Manake mume wako sasa.
Ndio. Nilipohudhuria maombi ya mahali hapa na kuchukua kadi ya partnership, mtoto kapona na hospitali nimesahau, sijawahi kwenda.
Na yuko mzima kabisa.
Ndio.
Sindikiza tena makofi mengine yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Shuhuda wa tatu.
Shuhuda ya tatu, mwenyewe nilikuwa natembelewa na vitu mwilini. Kupitia maombi ya mahali hapa nimepona, hamna kitu kinachotembea tena mwilini.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa.
Nilikuwa na uvimbe sehemu ya haja kubwa.
Na huo uvimbe umekuwa nao kwa muda gani?
Kama mwezi mmoja na nusu hivi. Na hapa napo nimehudhuria na mwezi mmoja na nusu huo, lakini kikaja kunitokea kitu kama uvimbe ambapo yani hata kama nikijisaidia nikinawa ilikuwa na kera, mikono ilikuwa inanichoma.
Kwa sasa ukawa na uvimbe kwenye sehemu ya haja kubwa. Sasa baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi kanyaga mafuta siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili, uvimbe umeisha.
Umetoweka kabisa.
Umetoweka.
Na umepona kabisa.
Nimepona kabisa.
Ungenyanyua tena mikono juu kapiga makofi yenye ujazo. Ongeza tena na vigelegele vingine vizito.
Kwa jina naitwa Elizabeth Jackson.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda tatu.
Wa kwanza.
Ya kwanza, kakaangu tangia azaliwe 76 alikuwa anadondoka kifafa.
Toka 76.
Nilivyokuja hapa akasema tuandike majina ya wazaliwa wanaume wa kiume.
Na hapo umekuja lini?
Nimekuja tangia mwezi wa 4.
Mwaka jana sasa.
Mwaka jana.
Manake toka 76 mpaka 2022. Wana mahesabu hapo utakuwa umeshajua kwamba ni miaka mingapi anadondoka kifafa.
Nikatoa. Na huku alikuwepo anavimba. Lakini yule uvimbe nilivyokuja kuandika uvimbe umetoka na kifafa hadondoki tena.
Kapona kabisa.
Kapona kabisa.
Yuko mzima.
Yuko mzima.
Kwa nini hujanyanyuka kwenye kiti chako kumtukuza Yesu kwa makofi yenye ujazo? Ongeza tena na vigelegele vingine vikubwa. Hadondoki tena kifafa.
Hadondoki.
Shuhuda pili.
Shuhuda ya pili, mtoto wa dadangu alikuwa kakaa kwenye ndoa miaka 3. Hapati ujauzito.
Miaka 3 kwenye ndoa bila ujauzito.
Nilivyokuja hapa nikanunua maji ya kiroho.
Ukachukua vifaa vya kiroho.
Nikampelekea. Kidogo tu nilikuwa nimeshatumia, amebakia kidogo. Nikamwambia kunywa kwa imani. Ana ujauzito wa miezi 4.
Kapokea ujauzito sasa.
Kapokea.
Na wa miezi 4.
Miezi 4.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Sema tena amina nyingine nzito.
Bwana Yesu atukuzwe Ngomeni.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Franco Mwasikili.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Ya kwanza, nimesumbuliwa sana na mguu huu wa kulia.
Mguu ulikuwaje?
Kulikuwa na kidonda kidogo kilianza. Baadaye kukawa kuna kitu kinakula kinatembea mwilini, kikatanuka kikawa kikubwa. Miaka 2 nimeteseka.
Kidonda kikawa kikubwa.
Baada hapo nimeitwa kuja huko Dar es Salaam.
Na ulianza sasa matibabu, ulienda ukacheki labda hicho kidonda
hospitalini, wakaniambia kuna kansa.
Kwa hiyo baada hicho kidonda kuwa kikubwa, ulipoenda hospitali Ukaambiwa una kansa.
wakaniambia kuna kansa. Baadaye mdudu akaanza kuhamia tena kwenye goti na mkono. Anakula hapa, anakula, goti lilivimba.
Na kidonda kikawa ni kikubwa. Baada sasa ya kufika hapa,
Baada ya kufika hapa nilikuwa natembea kwa kutumia fimbo.
Ongea tu kwa kuangalia maiki.
Kwa kutumia fimbo. Sasa baada ya kufika hapa nikatumia mafuta ya kiroho na maji. Hapo ndio nikaanza pata nafuu na kidonda kuanza kufunga. Mpaka sasa hivi nimepona.
Kansa imetoweka.
Imetoweka.
Umepona kabisa.
Nimepona kabisa.
Hebu nyanyuka kwenye kiti chako, mtukuze Yesu kwa makofi. Ongeza tena vigelegele vya kutosha. Sema tena amina zipo.
Kwa kidonda sasa baada ya kukanyaga hapa madhabahuni kwa maombi kimefunga.
Kimefunga, nimekanyaga chumvi. Tulipaka mara kwanza mafuta, kaja nikakanyaga chumvi tu.
Kwa kile kidonda sasa unaweza kutuonyesha kwamba sasa kilipofikia kwamba kilikuwa ni kikubwa, lakini sasa ndio kimeanza kukauka kama tunavyokiona.
Kilikuwa kikubwa, Kimekauka.
Kimekauka kabisa.
Yaani hapa kimeisha kabisa hapa.
Zimeisha kabisa.
Maumivu sisikii kwa sababu nilikuwa nashindwa hata kukunja mguu mwingine huu.
Lakini sasa unakunja vizuri.
Nakunja.
Kansa ya mguu imetoweka.
Imetoweka.
Ungenyanyua tena mikono yako juu kumtukuza Yesu kwa makofi. Ongeza tena vigelegele vingine vizito.
Kwa majina naitwa Happy Robert.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda 4.
Wa kwanza?
Shuhuda yangu wa kwanza, mamangu mzazi alikuwa anasumbuliwa na sukari, pressure na cholesterol.
Sukari, pressure na cholesterol vimemsumbua kwa muda gani?
Kwa muda mrefu sana, zaidi ya hata miaka 7 au 8.
Na sukari ilikuwa inafika ngapi akipima?
Kuna kipindi mpaka alikuwa anazimia kabisa.
Maana yake iko juu sana.
Iko juu sana. Lakini ashukuriwe Mungu kupitia madhabahu hii mamangu amepona sasa hivi mzima. Na sukari imetoweka.
Sukari imetoweka. Pressure imetoweka.
Pressure imetoweka.
Cholesterol imetoweka.
Cholesterol imetoweka.
Yuko mzima.
Ni mzima kabisa. Na
Kwa nini bado hujasindikiza na makofi yenye ujazo? Ongeza tena na vigelegele vizito.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Asha Ayubu.
Una shuhuda ngapi?
Na ushuhuda moja namshuhudia jirani yangu. Mimi mwezi wa 9 nilienda kijijini.
Sawa.
Nikamkuta jirani yangu anaumwa macho, yani haoni.
Kipofu kabisa.
Kipofu kabisa. Na sababu ya macho kutokuona, alichomwa na mti jicho moja. Akawa haoni macho yote mawili.
Sawa.
Lakini nikamhubiria habari za hapa Ngomeni.
Ndio.
Nikamchukulia mafuta ya mfuniko wa kijani.
Sawa.
Akawa anatumia. Na sasa hivi kapona.
Anaona vizuri.
Na anaona vizuri kabisa. Lakini baada ya kupona yeye, ule ugonjwa umemrudia babake mzazi.
Naye kawa kipofu.
Kawa kipofu kabisa. Yani
Kikombe walichokuchanganyishia watachanganyishiwa maradufu. Ruka juu sema wachanganyishiwa. Yaani anaona vizuri kabisa.
Anaona vizuri kabisa mpaka anamuuliza, wewe umeponea wapi? Haya mafuta sitaki kuyaona ndani ya nyumba yangu.
Nani anasema?
Baba yake mzazi.
Ukiona mwenyewe mapigo yameshageuka, yageuke yasigeuke. Kwa hiyo amepona na anaona, lakini mapigo yakageuka.
Mapigo yamegeuka kwa babake mzazi, haoni kabisa, yani ni wa kushikwa mkono.
Makofi tena yenye ujazo na vigelegele vizito. Ongeza tena amina nyingine kubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina naitwa Neema Rafaeli, natokea Tanga.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Nilikuja kwenye madhabahu hii nikiwa sitembei kabisa.
Ulikuwa utembei?
Ndiyo, niliugua kwa muda wa miaka 5 nikawa siwezi kutembea.
Uliugua nini?
Niliugua nikaenda hospitali ugonjwa hauonekani.
Kwa miguu ikapoteza uwezo wa kutembea.
Ndiyo.
Ikawa imeparalyze.
Ndiyo.
Kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 5.
Ni mtu wa kushikwa kubebwa.
Hata kusimama nilikuwa siwezi. Basi nikaja hapa Ngomeni. Kwa maombi ya mahali hapa nimepona kabisa.
Na unatembea kama tunavyokuona. Kwa Mungu unatembea mwenyewe na nguvu zako.
Ndiyo. Ndiyo.
Nyanyua mikono yako juu, piga makofi yenye ujazo. Ukishakanyaga Ngomeni viwete wanatembea. Wewe nyanyuka, unyanyue mikono juu, piga makofi. Ongeza tena na vigelegele vya kutosha. Oh, sasa ni mzima kabisa.
Ndiyo.
Kwa muda wa miaka 3 nilikuwa na uvimbe kwenye mrija wa uzazi.
Miaka 3.
Ndiyo. Baada ya ibada ya jiwe la agano nimepona, nikatoa kitu ambacho sijaweza kujijua kitu gani, na kilikuwa kinapumua kabisa.
Kiko hai kabisa. Ambapo ulikitoa kwa njia
Kwa njia ya mkojo Kikatoka.
kikatoka. Kuanzia hapo uvimbe umepotea.
Uvimbe umepotea.
Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8. Pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema na ijulikane leo.
Leo.
Na ijulikane leo. Leo. Sio kesho, leo. Leo. Sio kesho, leo. Sio kesho, leo. Leo. Mungu ujulikane.
Amen.
Uonekane kwa macho.
Bwana.
Geukia jirani mwambie unataka kumuona Mungu kwa macho.
Unataka kumuona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi.
Amina.
Ya kujenga nini?
Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.